Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Mada yetu mpya ya leo inasema kamari haikuandaliwa ili ushinde, haya ndiyo madhara yake. Kwa nini tunaenda kuongelea swala zima la kamari leo? Ni kwa sababu ni janga ambalo limewakuta vijana wengi, au ndo wanaongoza sana kwa kubeti na kufanya hiyo gambling yote ambayo ni kamari. Umeona, afu wanafuatiwa watu wazima. Na kwa nini janga hili limewakumba sana vijana? Ni kwa sababu wako kwenye ile hali ya kutaka maisha shortcut, kutaka maisha yasiyokuwa na maumivu, umeona, na kutaka maisha ambayo yanaweza akafanya vitu vingi vikapatikana kwa one go. Umeona? Lakini kwenye maisha mara nyingi sana hakunaga shortcut. Ndio maana kuna neno nasema bahati, bahati ya mtu usiilalie mlango wazi, kwa sababu sio kila wakati kinapatikana. Sasa na kwa nini tunaongelea hivyo? Ni kwa sababu ukiangalia, hata tukiangalia sisi wenyewe tukichunguza, wanaocheza kamari wanaweza kawa wengi, lakini ambao wanaweza kuwa wamefanikiwa ni wachache. Ni wachache sana, lakini wengi sana wanakuwa wanaharibikiwa katika madhara ambayo nitaenda kuyaongelea. Umeona? Na kwa nini swala zima tunaongelea leo swala zima la kamari? Ni kwa sababu ni swala hili limebeba saikolojia, jinsi ya kudili na saikolojia ya mwanadamu ambayo limeambatana na technology. Umeona? Ndio maana tunaenda kuliongelea hili swala. Kwa nini nasema limecheza sana kwenye saikolojia za watu? Kwa sababu zile amount unazoambiwa ukicheza kwenye hii hela utapata milioni, utapata bilioni, utapata sijui kiasi gani, amount inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo sasa pale unaweka kichwani mwako, yani nikiwini tu mimi naenda kujenga gorofa, naenda kununua limousine, naenda kununua Bentley car, yani vitu vyote vizuri ambavyo vya luxury ambavyo viko very expensive, ukiviweka kichwani na unajua kama ukienda kuwini hivyo vitu vitafanyika. Sasa unakuta watu wengi sana wanakuwa wameingia huko, lakini kutoka inakuwa shida. Kwa sababu mimi naelewa kwenye kutafuta kuna kupata na kukosa, ni kawaida. Lakini kwenye kucheza kamari ukikosa, na mara nyingi ambao wengi wanakosa, wanapoishia wanaishia shimoni. Na kwa nini nasema wanaishia shimoni? Mpaka niseme haya madhara, ndipo hapo utapoelewa kwamba wengi wakiingia huko kutoka inakuwa shida. Na vile vile tusiwalaumu watu kwa sababu wanakuwa tayari wanakuwa katika ile kitu, yani katika hiyo addiction wanaendelea nayo, ndio inasababisha huko kote. Sasa nisielezee sana, ngoja kwanza niende katika vipengele nikichanganua, ndivyo hapo tutapokuja kuelewa kwa nini kamari imeandaliwa ili kamari imeandaliwa au haikuandaliwa ili ushinde. Umeona? Ndio hapo utakuja kuelewa vizuri zaidi. Sasa naenda kwenye point number 1. Point number 1, unapocheza kamari, hapo nishaongea tayari, swala linaitwa addiction. Umeona kwamba swala la addiction, unakuwa kila mawazo yako au kila hela unaipata unatamani iende ikacheze kamari, ukitegemea kama nina 100,000 nikienda kucheza nitapata milioni 10. Unakuta ile 100,000 imekata, au utachukua mshahara mzima imekata. Kwa hiyo ile amount ya pesa utamani kuwini hujaiwini, na hela uliokuwa nayo mkononi yote imeondoka. Kwa hiyo addiction inakuwa inakusababishia hayo mambo yote. Number two, ukishaanza kuwa unakuwa tayari uko tayari addicted na hii swala la kucheza kamari, umeona hiyo addiction inakupelekesha kwamba kama hela tena unaipata kule, kinachofuata ni stress. Kwa sababu hela yoyote ulionayo, hata ya akiba yote umeenda kuimwaga pale, lakini mwisho wa siku unakuwa hauna hata shilingi. Kwa hiyo inakuletea stress. Sasa stress ikishaendelea kwa muda mrefu, inakuja inazaa kitu kinaitwa mental issue. Umeona kwamba akili ya afya. Umeona? Sasa ile akili ya afya ndio pale ambao kwa watu ambao wanakuwa hawakuelewi maisha yako, hawakuelewi mwenendo wako, yani una tayari unaanza kama kuchanganyikiwa kwa sababu unaanza kulose hope ya maisha. Umeona? Kwa hiyo unakuta shida baada ya shida zinaendelea kuongezeka. Kwa mfano tumeanza na addiction, addiction inatoka, inakuja namba 2 ambayo ni stress. Umeona? Ikianza kutoka stress inakuja swala lazima la akili ya afya. Kwa hiyo ikishaanza swala la akili ya afya, hapa ndipo tunaanza. Unaanza kupoteza mali, inaweza ikawa viwanja, inaweza ikawa nyumba, na matokeo yake kuna baadhi ya watu wameishia kuwa ma homeless.
Kwa hiyo hawa mahomeless wengine msije mkawaona ni kwamba wako mtaani, ni kwa ajili wengine walipoteza mali zao mpaka nyumba zao kwa ajili ya kubeti au kucheza gambling. Sasa hiyo point namba 4 kwamba unafanya nini? Unapoteza mali. Point number 5, unaanza kupoteza kazi. Umeona kazi ulionayo unaanza kuipoteza. Umeona eh? Kwa sababu mwenendo wako tayari uko na addiction na hiyo akili ya afya, kwa mambo hayaeleweki, unakuta kazi umeipoteza au mfanyakazi, au kama wewe mfanyabiashara unakuta hii gambling au hii betting inaua biashara yako, kwa sababu unakuwa kwamba kila hela inayopatikana pale unaipeleka pale. Kwa hiyo mtaji unakata, mtaji unakata, faida imekata, faida umemaliza, sasa umemaliza na mtaji wote. Umeona? Sasa kama kazi umefukuzwa au biashara imekufa, kinachofuata ni nini? Reputation yako, heshima yako kwa jamii inaanza kushuka, kwa sababu mwelekeo wa maisha wote haupo. Hakuna mtu ambaye atatamani aongee na wewe. Wewe utaongea nini? Kwa sababu kila ukikaa, hela yoyote ilipo, huna hela ya kula, huna hela ya kuvaa, huna hela ya kuishi, kwa sababu hela, vitu vyote vimepotea. Kwa hiyo yaani kwamba ile heshima ambayo ulikuwa unaipata kwenye jamii inaondoka. Sasa kama ikianza heshima kwenye jamii ikianza kuondoka, kinachofuata kingine ni nini? Number 6. Kinachofuata, no sorry, hii number 7. Na number 6 nimeongelea ni kwamba heshima yako kwa jamii inashuka au inapotea. Kwa hiyo inakuja number 7 ambapo familia inakukimbia, ambaye ni mke kama umeoa, na mke akikukimbia aondoki mwenyewe, anaondoka na watoto. Kumbuka marafiki ushawapoteza makazini, kumbuka jamii imekukimbia kwa sababu hakuna maongezi ambayo yana match tena, wala hakuna kitu chochote kinachokuwa kinarelate na wale watu ambao kila siku ulikuwa unakutana nao. Na tukumbuke katika maisha kwamba unapopanda maisha juu ndivyo unakutana na watu tofauti. Sasa wale ulikutana nao wale juu, kwa vile umeshuka na hao watu wengine wanakukimbia. Sasa kama familia imekukimbia, marafiki hawako na wewe, jamii yote haimekutenga, kukutenga kwamba sio hawakutaki, hawana story na wewe, hawana cha kuongea na wewe, hauna cha kuchangia wanapokuwa wanakutana na wewe, hakuna jambo la uzalishaji ambao unalileta au chachu kwa wenzako. Kwa hiyo kinachotokea, jamii inakuwa kama imekutenga au jamii inakuwa kama imekukimbia. Kinachofuatia ni nini sasa? Ushakunywa pombe sana, ushakula unga sana, yani hope tena huna, hakuna mtu wa kukusogelea wala wa kukuambia pole wala wa kukupa tumaini. Kinachofuata unajiua. Kwa hiyo kuna watu wengine wengi wamejiua kwa sababu wanakuwa wamechoka kulala mtaani, wengine wameshakuwa homeless, wengine kula haiwezekani, pa kukaa hawana, yani hela ya kununua chakula hana, hela ya kununua mavazi hana, familia haimjulii hali, watoto hawamjui, mke kashamkimbia kama ameoa, na hata kama hajaoa wale wengine hata vijana wenyewe unakuta vijana wenzako mliokuwa katika level moja wote wamekukimbia. Sasa ndio linapoibuka swala la kujiua, na wengi wanaishia kujiua. Sasa naomba swali mimi niulize hapa, kama kuna watu wanatafuta maisha, si wanakosa, mbona haya hayawakuti? Kwa lakini ukikuta kwenye kugambo au kufanya betting hii, utakuta haya madhara wengi yamewakuta sana. Sasa nini angalizo? Kuna mtu ambaye hii video unaiwatch ulikuwa unatamani uingie huko, kuingia ni kwepesi sana, ila kutoka ni kugumu, kwa sababu ukishakutana na hiyo kitu inaitwa addiction, kutoka ni ngumu sana. Umeona? Kwa hiyo kama utakutana na addiction kutoka itakuwa ngumu. Na hapa ndipo naambia kama kuna watu ambao mna uwezo wa kudili na hao watu, wasimamieni, wapeni moyo, tafuteni njia tofauti kama za counseling waweze kutoka. Msije mkafikiria wana uwezo wa kujitoa. Hawawezi kujitoa, tayari they are already affected mentally. Umeona? Kwa hiyo wanahitaji msaada yani msaada wa juu. Umeona, kama una ndugu, una rafiki, kama una uwezo wa kumsaidia kutomchoka, kuweza kumtoa huko, dili na huyo mtu, lakini kujitoa mwenyewe hawezi. Na kingine nataka kiongelea hapa, kwa yoyote unayenitazama sasa hizi, utofautishe mtu ambaye anafanya biashara yake, anadunduliza, anaweka, amepata lake ameweka, amepata lake ameweka, amepata lake ameweka.
Utamkuta mwenzako yuko mbali pale, wewe ndapo utaendelea kupoteza miaka yako. Leo umepeleka 100,000 imeliwa, 500,000 imeliwa, umepeleka kila kitu imeliwa, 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 hakuna cha kusonga mbele. Ndio maana inasema itabarikiwa kazi ya mikono. Umeona, jasho lako hilo lina baraka. Pambana, usitafute shortcut. Wengi sana wanaotafuta shortcut mwisho unakuwa sio mzuri. Ukiangalia kama wanawake ndio utaona huruma. Wameingia huko wameshindwa kutoka, matokeo yake yani wamekuwa sasa akishaingia kwenye ulevi wa aina labda wa pombe, wa bangi au wa drugs, ndio inakuwa more worse. Umeona? Kwa hiyo hapa bado nasisitiza, kamari haikuandaliwa wewe ushinde. Hayo niliyoongea yote ndio madhara yake. Sasa naomba niishie hapa. Matumaini yangu mmenielewa sana. Nasema tena nawapenda sana. Share hii video kwenye familia, share video hii kwa vijana, share kwenye magrupu ya vijana. Na bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Una maoni, una maswali, chochote, drop your comment hapo, tutaisoma na kuijibu, au kama cha kujifunza tutajifunza. Haya wapenzi wangu, nawatakia weekend njema. Bye.